إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu wangu Waislamu, miezi mitukufu ya Haji imemalizika. Waliofanya ibada ya Haji leo wengine wanamaliza, wengine ambao hawakufanya ibada ya Haji wamefanya amali zao njema katika miezi hii mitukufu, na kuna ambao hawakufanya hivyo. Kila mmoja anaijua nafsi yake. Qala ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Mtu aliyefanya amali njema, aliyefanya jambo la kheri, atakwenda kuona malipo ya kheri hiyo, na pia aliyefanya shari atakwenda kuona malipo ya shari hiyo. Ndugu zangu Waislamu, siku tukufu zile siku 10 tukufu ambazo Mtume SAW alisema kwamba amali njema inayofanywa katika siku zile Allah Subhanahu wa Ta'ala anaipenda sana kuliko amali njema inayofanywa katika siku nyingine. Siku hizo kwa mwaka huu zimemalizika siku 10 zile. Ndugu zangu Waislamu, kama kuna mtu amefanya amali yake njema, basi amhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala, amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aendelee kufanya amali njema. Asikate tamaa kwamba tayari ashafanya amali njema katika siku zile 10, basi sasa anapumzika. La, hakuna kupumzika ila almaut. Qala ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka alyaqin, muabudu Mola wako mpaka yakujie mauti. Kama mtu amefanya amali njema, walillahi alhamdu, amhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na aendelee kufanya amali hizo njema. Ama kinyume chake, kama mtu alifanya maasiya, alifanya dhambi yoyote, basi afanye istighfar, amuombe msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja katika sisi anaijua nafsi yake. Kila mmoja katika sisi anajua nafsi yake alifanya vipi katika siku zile 10 zilizopita. Kwa hiyo kama kuna mtu katika sisi amefanya maasi, amefanya madhambi, afanye istighfar, atubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Asikate tamaa na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake, waambie enyi waja wangu ambao wamepetuka mipaka katika nafsi zao, wakazidhulumu nafsi zao kwa kufanya maasiya, waambie msikate tamaa na rehma ya Allah, takeni maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubieni kwa Allah azza wa jalla, atawasamehe madhambi yenu. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, yeye Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kwa tunatakiwa kila mmoja wetu aihisabu nafsi yake, ajipigie mwenyewe mahisabu, alifanya nini katika siku zile 10 zilizopita. Kama alifanya mema, walillahi alhamdu, amshukuru Allah azza wa jalla mara kwa mara na kumuomba Allah azza wa jalla azikubalie amali hizo njema alizozifanya. Lakini kama kinyume chake, basi haraka haraka amtake msamaha Allah subhanahu wa ta'ala ili amsamehe madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, leo siku ya pili katika ayamu tashriqi thalatha, baadhi ya mahujaji wanamaliza ibada yao ya haji leo kwa kwenda kupiga vijiwe katika aljamarati thalath. Leo wakiondoka kule Mina kabla ghurubi shams, watakuwa wamemaliza haji yao. Na kuna wengine ambao watangojea mpaka kesho wapige jamarati kwa siku zote tatu, jana, leo na kesho, pia watakuwa wamemaliza haji yao. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wadhkuru Allah fi ayamin ma'dudat faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi waman ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa wattaqullaha wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun. Anayefanya haraka akaondoka leo kule Mina na kurudi Makka, huyo hana madhambi. Na anayechelewa mpaka kesho pia akapiga katika jamaratu thalath kwa siku tatu zote za tashriq, pia hana madhambi. Wattaqullah, na mcheni Allah na jueni kwamba mtakusanywa kwake. Wattaqullah wa'lamu annakum ilayhi tuhsharun, mcheni Allah na mjue kwamba mtakusanywa kwake siku ya Kiyama. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunawaombea ndugu zetu mahujaji waliofanya haji ya jana na juzi, wakaanza haji yao tangu yaumu tarwiya mpaka kufikia leo au kesho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali amali zetu njema. Pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali haji zao, awakubalie ibada zao hizo, na warudi kama walivyozaliwa na mama zao bila madhambi. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya haji ni ibada adhima, ni ibada kubwa, na ndiyo maana wale mahujaji wanatakiwa wamuombe Allah azza wa jalla mara kwa mara, na kabla ya kwenda wafanye taubatun nasuh, watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na madhambi yao, ili wakirudi wawe safi baada ya amali zao zile za haji, wakirudi wawe hawana madhambi, na iwe jaza yao ni pepo. Al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Haji iliyokubaliwa, haji ambayo haina maasi yoyote yaliyofanywa, haina jaza nyingine isipokuwa pepo. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awakubalie ndugu zetu Waislamu haji yao, awakubalie amali zao na awaingize peponi wote pamoja na sisi. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala sadiqil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wadhkuru Allaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Allah katika siku hizi chache zenye kuhisabika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yaqul: ayamu tashriq ayamu aklin wa shurbin wa dhikrin lillah. Siku za tashriki hizi ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah. Al-Imam al-Bukhari rahimahullah fi sahihihi yaqul: qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma: wal ayyamu al-ma'dudat ayyamu at-tashriq. Fi qawlihi ta'ala: wadhkuru Allaha fi ayyamin ma'dudat, mtajeni Allah katika siku hizi chache. Ibn Abbas radiyallahu anhuma akifasiri aya hiyo asema ayyamu at-tashriq. Wa qala Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah qala: wa hadha qawl Ibn Umar, wa hadha qawl Ibn Umar radiyallahu anhuma wa aktharu al-ulama. Hii pia ni kauli ya Ibn Umar radiyallahu anhuma na maulama wengi wanasema al-ayyamu al-ma'dudat ni hizi ayamu tashriqi thalatha. Tunatakiwa tumtaje Allah azza wa jalla katika siku hizi. Wanasema baadhi ya maulama, jambo hili la kumtaja Allah si kwamba ni baada ya sala peke yake, salawatul mafrudha, ndio watu wamtaje Allah kwa takbira hizi, bali takbira hizi ni kila mahali, si muqayyad bi adbari salawat, bali ni mutlaq. Kila mahali mtu anatakiwa amtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa takbira hizi. Ndivyo walivyokuwa salaf ridwanullahi ta'ala alayhim, kila mahali, barabarani, dukani, sokoni, nyumbani, tunatakiwa tumtaje Allah azza wa jalla kwa siku hizi tatu, ayamu tashriqi thalatha. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin aliulizwa, je, hii kumtaja Allah inasemwa kwa pamoja? Je, Waislamu wanasema kwa pamoja misikitini na mabarabarani, au kila mtu anasema kivyake? Ndugu zangu Waislamu, nakukumbusheni kumbukumbu iliyopita. Hii ni mara ya pili. Hii ni mara ya pili na wakumbusha Waislamu kwamba kusema takbira kwa pamoja ni uzushi. Hii ni mara ya pili nawakumbusha Waislamu, ndugu zangu Waislamu, nawakumbusha tena, takbira hizi kuzisema kwa pamoja ni uzushi kwa maneno ya maulama rahimahumullahu ta'ala. Idhan al-Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aliulizwa swali hili, hali dhikru aljamai, je, hii kumtaja Allah ni kwa pamoja? Akaambiwa kwamba Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullah fi Riyadh as-Salihin ametaja jambo hili katika mlango, akaweka unwani babu fadli hilaqi dhikr wanadbu ila mulazamatiha wanahyu an mufaraqatiha bighairi udhri. Al-Hafidh An-Nawawi akaweka mlango huo, unwani yake ni hiyo, mlango wa kuelezea fadhila za kumtaja Allah na kwamba ni sunna kulazimiana na dhikrullah, na pia makatazo ya kufarikiana na hizo hilaqi dhikr, vikao vya kumtaja Allah, makatazo ya kuviacha vikao hivyo bila udhuru wote. Muulizaji akasema Al-Hafidh An-Nawawi akataja hadithi nyingi katika mlango huu. Moja katika hadithi hizo alizotaja, hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyat alayhimur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah.
Al-Hafidh an-Nawawi akataja hadithi hii. Hadithi tafsiri yake ni kwamba hawajakusanyika watu katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah, msikiti, hawajakusanyika watu wowote katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah, wakawa wanasoma kitabu cha Allah, wanasomeshana kitabu hicho, wayatadarasunahu bainahum, isipokuwa huwashukia rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na rahma ya Allah huwafunika, huwashukia utulivu. Illa nazalat alaihim sakina, watu hao huwashukia utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, rahma ya Allah huwafunika. Wa haffatuhumul malaika, malaika wanawafunika kwa mbawa zao. Wa dhakarahumullahu fi man inda, Allah anawataja kwa malaika alionao huko mbinguni. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin akaanza kujibu hivi: yajibu alaina an na'lama anna an-nusus min al-kitabi was-sunnah la budda an tunzala ala manhaji as-salafi as-salih. Lazima tujue Waislamu sote, lazima tujue kwamba nususi hizi zilizo katika Qur'ani na hadithi lazima ziwekwe kwa njia ya watu wema waliopita. Yajibu alaina an na'rif anna an-nusus min al-kitabi was-sunnah yajibu an tunzala ala manhaji salafi salih. Vile walivyofahamu salafu salih ndivyo inatakiwa utekelezaji wa nususi hizo, iwe ni katika Qur'an au Sunna. Kwa hiyo nasi inayokuja kama hivyo inaonesha kwamba watu wafanye pamoja ibada fulani, lazima tuangalie salafu saleh ufahamu wao ukoje katika nasi hiyo, tusijifanyie sisi tuwe wenyewe kwa wenyewe. Lazima tutangulize ufahamu wa salafu saleh, ndio uje sisi tufuatie ufahamu wao. Hasema hili jambo ni la lazima kwa Waislamu. Kwa hiyo tuangalie, je, as-salafu saleh walifanya kwa pamoja takbira za pamoja kwa sauti moja? La, hawakufanya hivyo. As-salafu saleh hakuna dhikri yoyote walioisoma kwa pamoja. Hatimaye baada ya maneno mengi na mnukuu Sheikh Uthaymeen rahimahullah, hatimaye mwisho wa maneno yake qal walidha naqulu inna dhikra aljamaiyya bid'ah, kumtaja Allah kwa pamoja ni uzushi, na uzushi hukumu yake ni haramu. Wanaofanya uzushi wanapata madhambi. Msione kwamba mkiitikia kwa nguvu ndiyo thawabu, ndiyo madhambi yanazidi, sababu ni haramu, ni uzushi. Mwisho wa maneno yake Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Sheikh Al-Albani rahimahullah naye aliulizwa hivi hivi kwamba je, watu wamtaje Allah kwa pamoja kama ni takbira zisomwe kwa pamoja? Akasema la, laisa min hadi salafi salih at-takbiru al-jama'i, si katika mwongozo wa salafu salih kusema takbira kwa pamoja, bisautin wahid wa naghmatin wahida. Sio hivyo, sio sawa ndugu zangu Waislamu. Nilisema hivi, watu wanarudia vile vile, sio maneno yangu ndugu zangu Waislamu. Nilisema hivi mwaka jana, watu wanarudia vile vile kwa sauti kubwa. Sio mimi ndugu zangu Waislamu, sio mimi, ni maneno ya maulama, kibaru ulamai hadhihi al-umma, ndio wanaosema ni uzushi huo, na uzushi ni madhambi. Hakuna kwamba uzushi ni hukumu yake ni sunna. Uzushi ni haramu, na haramu hukumu ni madhambi. Sheikh Albani rahimahullah anasema hii ni katika kujifananisha na sufia, kujifananisha na masufi. Masufi kila jambo wanasoma kwa pamoja, salatu ala nabii kwa pamoja, kila dhikri ni kwa pamoja. Huu ni usufi ndugu zangu Waislamu, tuacheni usufi. Dini sio mazoea kwamba mmezoea miaka 20 iliyopita mlikuwa mkisema kwa pamoja, kwa hiyo muendelee hivyo hivyo. Dini sio mazoea ndugu zangu Waislamu. Dini hii ni itibaa, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na salafu saleh. Wao ndio tunawafuata wao katika dini nzima, tunatakiwa tuwafuate hao Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Hadha huwa almanhaju sahih, hii ndiyo manhaji sahihi. Msituletee usufi hapa.
Ndugu zangu Waislamu, msiturudishe katika usufia. La, ndugu zangu Waislamu, tuwacheni usufi, tuwacheni kando usufi. Usufi ni uvundo, usufi ni uchafu. Ndugu zangu Waislamu, tujueni hivyo. Twasema hivi halafu hatimaye kesho watu wanarudia vile vile. Sio sisi ndugu zangu Waislamu, ni dini hii, ni dini. Dini si kwamba mfuata yule akisema simfuati, huyo akisema namfuata. Hiyo sio dini. Dini ni itibaa, kumfuata Mtume sallam na masahaba wake. Wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Dini ni kuwafuata hao. Kama jambo wale hawakulifanya, sisi tusilifanye. Ndugu zangu Waislamu, masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim wameuelewa na kuufahamu Uislamu vile vile alivyoletewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika ibada, katika miamalat, katika akhlaq. Kwenda kinyume na wao ni makosa, kwenda kinyume na salaf ni makosa. Msituletee uhizbia na usufi hapa. Ndugu zangu Waislamu, wacheni mazoea. Dini sio mazoea. Narudia, dini sio mazoea mlivyozoea miaka 20 pia muendelee. La, wacheni mazoea katika dini, ndugu zangu Waislamu. Kwa Sheikh Albani rahimahullah anasema haya ni mambo ya usufi, ni kujifananisha na usufi, kuleta dhikri kwa pamoja. Kisha akasema kullu ibadatin lam tu'raf fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa fi al-quruni ath-thalathati al-mashhud laha bil khairiyya fa innaha takunu bid'atan dalalah. Kila ibada ambayo haikujulikana katika zama za Mtume sallam wala katika zama za karne tatu bora as-salafu salih, haikujulikana ibada hiyo, ibada hiyo inakuwa ni uzushi, tena bid'atan dalala, la silata laha bil ibadati al-mashru'a. Sheikh Albani malizia, hiyo haina uhusiano na ibada. Uzushi hauna uhusiano wote na ibada hizi zilizowekwa, hauna uhusiano. Kwa mnaposoma kwa nguvu mnafanya uzushi msikitini, na uzushi hautakii popote, si msikitini, si nyumbani, si barabarani. Kwa ndugu zangu, tuwacheni uzushi huo wa kusoma kwa moja. Na mimi nasema mara nyingi nawaambia ndugu zetu maimamu, msiinue sauti zenu, fungeni maiki hizo, sababu maamuma wanafuata sauti za maimamu.